Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Leo ikiwa ni siku nyingine tena, mtazamaji, mimi na wewe tumepata kukutana tena kwa mara nyingine, ikiwa ni kupitia Star TV Tanzania kama ilivyo kawaida kila siku ya Ijumaa, Jumamosi, lakini vile vile siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili za usiku na kuendelea, tunakutana hapa kwa ajili ya kukuletea mahubiri ya mkutano wa Injili ambaye yanarushwa moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe na yanakufikia hapa ulipo, ikiwa ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Bado mwinjilisti anatupa masomo mengi na mbalimbali kuhusiana na kupata uzima wa milele.
Naam.
Hivyo basi kwa siku ya leo amekuja na somo linalosema manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo ni wakoje?
Naam.
Mimi na wewe hatujui. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maswali kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Una nafasi pia mtazamaji ya kushiriki na sisi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini vile vile Twitter. Unaweza ukaendelea kufuatilia huko na ukaendelea kuangalia mahubiri haya moja kwa moja. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda.
basi mtazamaji, kwa muda huu naomba nikufungue moyo wangu kwa heshima kubwa sana ya Paul Masai nyuma ya kamera, akiwa sambamba na msimamizi wa matangazo Godlisten Kitomari, niweze kukaribisha wewe mtazamaji popote pale ulipo sasa hivi ukiendelea kufuatilia matangazo haya ambayo yanatokea hapa Njombe. Kwa muda huu sasa naomba nitambulishe kwaya ambazo zitapata kutuhudumia kwa siku ya leo. Tunayo kwaya ya Upendo kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Njombe mjini, watapata nafasi ya kutuhudumia hapa, lakini pia tunayo kwaya ya Sinai kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato pale Idunda, watapata nafasi pia ya kutuhudumia kwa siku hii ya leo. Lakini kwa heshima kubwa pia nitamuinua ndugu yetu Mchungaji Fadhili Mwakyusa kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baada ya hapo kwaya ya Idunda itakuja hapa kushiriki na sisi kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kuja kwa ajili ya somo la leo. Tunao mengi sana mtazamaji, cha msingi na cha muhimu na ambacho pia ningekuomba upate kukizingatia ni kwamba urithi pekee wa mwanao ni elimu iliyo bora ya kimwili, lakini vile vile ya kiroho, nayo hawezi kuipata popote pale isipokuwa wapi?
Gilgal Secondary pamoja na
Shule ya msingi ya Gilgal. Mtazamaji, kwa kufikia hapo basi nitoe nafasi kwa Mchungaji Fadhili Mwakyusa aweze kutufungulia mkutano. Baada ya hapo kwaya ya Idunda itakuja hapa. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Karibu Mchungaji Fadhili Mwakyusa.
Tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, uketie mahali pa juu sana mbinguni. Asante kwa ajili ya huruma zako na neema zako ambazo zinaendelea kuwa nyingi kwetu. Umetupatia afya, umetupatia pumzi ya uhai. Masaa haya tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka juu yetu, akawe mwalimu wetu. Kila atakayesikia maneno haya kutoka kwa mtumishi wako Baba Mtakatifu akaweze kubadilika kiroho, akaweze kukuona wewe katika maisha yake. Mbariki mtumishi ambaye ataenda kunena na makutano mahali popote pale wanaposikia na kutizama. Naweka yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Lililopambwa vizuri.
Asubuhi na mapema zasikika
Angaze vizuri, ina taa yangu ndogo ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana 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 kwa sababu mpango wa Mungu ni wa pekee. Rehema za Mungu ni nyingi. Anaipenda Tanzania hii. Anawapenda wanadamu hawa. Alikufa kwa ajili yao. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ai, mbarikiwe sana Mtwara. Tunapokea jumbe zenu. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe pale Masasi, pale Lindi. Mbarikiwe sana sana sana. Tunapata habari za Dar es Salaam. Habari zenu, Mungu awabariki sana sana. Haleluya. Kule Tanga mbarikiwe sana. Hata pale Moshi mbarikiwe, mbarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri linahusu kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Mungu ana kanisa lake. Na kanisa hili limebeba hekima yote ya Mungu. Imebeba neno lake, imebeba maagizo yake, limebeba mausia yake, limebeba sanduku la agano, sheria yake, amri zake katika ulimwengu huu. Na katika mahubiri hayo tuliwaalika wote mnaotusikia, Jiungeni na kanisa hili ambalo Mungu ameliweka katika dunia hii ambayo kwa kweli ni dunia tunapita na mambo yake yote yanapita, na kwa sababu hiyo Mungu amekusudia tupate kuokolewa kupitia katika kanisa lake. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Leo tuna somo juu ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Mpendwa mtazamaji wangu, unajua kila mahala kunakuwa na utaratibu wake. Dunia hii imejaa matapeli wengi sana. Tunapokea hata simu. Mamlaka ya mawasiliano inajaribu kila njia kututahadharisha juu ya matapeli wa mitandaoni. Matapeli wa mitandaoni. Utaweza kukuta simu imekuja hapo, ujumbe unasema upokeaye ujumbe huu tafadhali sana, namba ile nimebadilisha, nimeweka namba nyingine, kumbe pesa ile itume katika namba hii. Itume katika namba hii. Masikini hawa watu ni wajanja, wanaelewa kwamba kuna watu wana harakati ya kutuma pesa. Sasa anapopata ujumbe huu anababaika, anasema wamebadilisha namba, anatuma pesa, ameliwa. Matapeli wapo wengi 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 wengi. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu ameumba vitu hivyo viwepo kwa makusudi tujue kupambanua lipi jema, lipi baya, lipi zuri, lipi ambalo halifai, lipi ni kweli na lipi ni uongo. Kumbe ni akili yako kutambua lipi ambalo napaswa kulifuata. Usiende kichwa kichwa, utaliwa, utadanganyika, utalia, utalia na kusaga meno wakati umeliwa hela zako zote na matapeli na umekosa kile ambacho ulikusudia. Wapendwa, matapeli wapo, lakini matapeli wabaya wabaya sana ni wa matapeli wa kiroho, kwa sababu anakutapeli hapa duniani na anatapeli na roho yako usiupate uzima wa milele, usiupate uzima wa milele. Sasa hawa tuwe makini, tuwe makini sana. Na pendwa mtazamaji wangu, unapokwenda dukani, angalia hata vitu unavyonunua, vipi vitu ambavyo ni vyema na vitu ambavyo si vyema. Angalia vitu feki na vitu ambavyo ni original. Vyote hivyo vipo. Kumbe lazima tuwe na kitu cha kupima, kupima ukweli, kupima ukweli. Mtazamaji wangu unayenisikiliza, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Angalia tena katika kitabu cha Mathayo 13 pale. Anasema hivi, hebu sikiliza. Yesu aliwapa mfano kuonyesha kwamba tuishi katika tahadhari katika ulimwengu huu. Nimesema kwamba matapeli wa kiroho wanaweza kuwa ni wabaya kuliko hata matapeli wanaotutapeli shilingi 50, shilingi 1000, shilingi 10,000. Lakini matapeli wa kiroho wanatapeli roho yako isiupate uzima wa milele. Unapotea milele zote, wewe uliye wa thamani, wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, unapotea kwa sababu ya hawa. Ndio maana Biblia imewataja manabii wa uongo, imeeleza sana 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 habari zao. Kwa sababu gani? Mungu anatupenda. Mungu anatupenda wapendwa. Mungu anatupenda sana. Ndio maana hawezi kufanya jambo lolote, lazima watu wake awaambie. Na atawaambiaje? Anatumia neno lake. Ndio maana tuombe Mungu atusaidie tuwe na moyo wa kujifunza neno la uzima. Neno la uzima, neno la Mungu, Biblia. Hii Biblia usitupe mahali unapolala, iweke kando yake, kwa sababu hiyo ndiyo yenye thamani, hiyo ndiyo itakupa uzima, hiyo ndiyo itakuonyesha njia na wala hutaweza kudanganyika. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 25 anasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Sikiliza, anasema akawaambia adui. Sasa anatoa maana ya hilo. Akawaambia adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Haleluya! Mwana wa Adamu amepanda mbegu njema. Alafu yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Aliyepanda magugu ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu ameumba ulimwengu huu, ametoa neno lake la uzima. Neno hili ambalo Mungu ametupatia ni neno la kweli, ni neno la uzima ambalo tukilifuata tutaupata uzima. Tukilifuata tutakuwa na amani. Tukilifuata tutakuwa na furaha. Tukilifuata, mpendwa mtazamaji, hatutawafukuza wake zetu wala waume zetu, kwa sababu pia kuna wanawake wanaofukuza waume wao. Sasa hatutafanya mabaya. Tukilifuata neno la Mungu hatutakula rushwa. Tukifuata neno la Mungu hatutadhulumiana. Tukifuata neno la Mungu tutakuwa na amani. Neno la Mungu lina mibaraka yake. Na shetani aligundua hivyo. Shetani amegundua hivyo kwamba wanadamu wakifuata neno wataupata uzima ambao Mungu amekusudia kuwapa. Sasa nifanye nini? Kwa hila, kwa ujanja, kwa mbinu, shetani akaja akapanda magugu katika neno la Mungu. Shetani naye amekuja akapanda magugu. Ogopa maneno yanayokuja baada ya neno la Mungu. Mungu ametupa Biblia hii. Hii Biblia yenye vitabu 66. Hii ndiyo Biblia. Humu ndipo kuna neno la Mungu. Humu ndiko kuna maagizo na mausia ya Mungu. Wapendwa watazamaji, Bwana asifiwe sana. Humu ndipo mna maagizo yote ya Mungu. Na sisi Wakristo wote tunafuata neno, tunaheshimu ile neno kwa sababu kuna maagizo ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba yetu aliyetuumba, Baba yetu anayetupenda, Baba yetu anayetujali, Baba yetu anayetunyeshea mvua katika mashamba yetu, anatuvisha. Baba yetu mwema, mwema sana. Pendwa mtazamaji, wema wa Mungu unashuhudiwa na malaika. Wema wa Mungu unashuhudiwa na malaika. Inawezekana sisi hatujui kwa sababu ya dhambi zimetawala kwenye akili zetu, tumechanganyikiwa, hatujui wema wa Mungu. Lakini malaika kule mbinguni wanamsifu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamwabudu kwa heshima, wanafunika nyuso zao kwa sababu Mungu ni mkuu, tena ni mwema, aliyejaa upendo. Haleluya! Amejaa upendo wa ajabu sana. Ukitaka kujua wema wa Mungu, hebu angalia hata wewe ulipokuwa katoto kadogo ndani ya tumbo la mama, ukaona kula unakunywa kwenye tumbo la mama. Unazaliwa, Mungu amekuandalia maziwa, wewe katoto kachanga unanyonya. Leo unakuwa mtu mkubwa kama mimi hapa mwinjilisti, unakuwa kama wewe wewe mhubiri, wewe mbunge, wewe mfalme, wewe, yani maajabu ya Mungu, maajabu ya Mungu. Sasa adui amekuja nyuma. Mungu ametupa neno, adui anakuja nyuma, analeta maneno yake. Analeta maneno yake. Maneno ya Mungu yametangulia. Mungu amepanda mbegu yake, lakini adui naye anakuja. Pendwa mtazamaji wangu, utaangalia hata huko mbele. Utaangalia mbele. Utaangalia huko mbele. Mungu ametoa amri zake 10. Sasa naye adui akaja akaweka amri yake ambayo haimo katika maandiko matakatifu. Tutaangalia hata huko mbele tunapoendelea. Lakini mpendwa mtazamaji, manabii wa uongo wapo katika Biblia.
Biblia imetaja, imetaja, imetaja. Katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 15 hadi 23 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mema, matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ya Baba yangu. Wengi wataniambia siku hiyo ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo sasa nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Angalia manabii wa uongo wanafanya miujiza, wanafanya matendo makubwa, wanafanya ishara, wanahubiri kwa jina la Yesu, lakini Biblia inawatambua kama hawa ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mungu sasa linakupa tahadhari kwamba jihadhari na hao, hata ukiwaona wanafanya miujiza, hata kama unawaona wanahubiri neno la Mungu, wanalitaja jina la Yesu, hata kama wanafanya ishara, wanasema Bwana, Bwana, Bwana asifiwe, jihadhari na hao. Jihadhari na hao. Biblia imetuonya, si kila mtu anayesema Bwana, Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. La hasha, la hasha. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa utaona mapenzi ya Mungu ni yapi, ambapo hapo katika kitabu cha Mathayo 7 anasema mapenzi ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba wangu wa mbinguni. Baba wangu wa mbinguni. Mapenzi hayo ni yapi? Ndiyo hayo unaipata katika kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 8. Anasema hivi, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Maana yake ni kwamba manabii wa uongo wameikataa sheria ya Mungu. Wameikataa sheria ya Mungu. Tunaposema wameikataa, wanaweza kubandua kipande kimoja cha sheria ya Mungu, wakabandua moja ya amri za Mungu, zingine wakasema hizi tunazipenda ila hii hatuipendi. Hao ni manabii wa uongo. Lakini pia anasema katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4, tuangalie Biblia inavyozungumza juu ya manabii wa uongo. Anasema katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 5 na 11, anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Watadanganya wengi. Jamani, hapa si wachache, wengi. Manake dunia hii itamegwa na wao. Dunia yote itamegwa na wao. Ndio maana Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na wanaoiona ni wachache. Hawa manabii wengi watawadanganya wengi sana, kwa sababu wana mivuto, wana ujanja, wana hila, wamejifunika kwa ngozi ya kondoo, lakini ndani Biblia inasema ni mbwa mwitu wakali. Ni wajanja mno. Ndio maana wanawadanganya wengi. Wanawadanganya wengi. Pendwa mtazamaji, ni wajanja mno. Ndio maana Yesu asema, akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wengi. Pendwa mtazamaji wangu, angalia sasa hata katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, huyu ni Yohana, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hawa ni manabii wa uongo. Marko naye anazungumza juu ya manabii wa uongo. Anasema katika Marko 13 mstari wa 22 hadi 23, anasema kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu. Angalia bango wanalolitumia hawa manabii wa uongo. Angalia bango wanalolitumia hawa manabii wa uongo. Anasema kawaida yao watatoa ishara. Ndio maana katika mikutano wanasema tunaponya mapepo, tunafufua waliokufa, tunafanya hivi na hivi. Hawatangulizi kwamba jamani njoni mmuone Yesu kupitia neno lake. Wanatanguliza miujiza. Wanatanguliza miujiza. Sasa hapa anasema watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata wao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Unajua wapendwa mtazamaji, msipojua hila za shetani, shetani ni mjanja sana, mjanja sana, ili kuwaaminisha watu kwamba yule nabii wa uongo ametumwa na Mungu. Anachokifanya, anaweza kukuletea magonjwa. Shetani anakutupia magonjwa pap, alafu akishakutumia magonjwa pale anakuletea nabii wa uongo akuponye ule ugonjwa, alafu shetani anauondoa ule ugonjwa. Unajua shetani ni mchawi. Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie shetani ni mchawi. Yeye ndiye anayeloga watu, alafu akishaloga, alafu anakwambia sasa nenda kwa nabii wa Mungu. Kumbe nabii wa uongo, ukienda kwake akikutolea ugonjwa ule, alafu unasema kweli jamani, huyu ni nabii wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Shetani anashangilia, anasema nimempata, nimempata. Ndio maana unakuta hata katika mikutano yao unashangaa watu, umetoka umevaa suti vizuri, umevaa kitenge kizuri, umekwenda kwenye mikutano yao, ghafla unakutana na mapepo, unaanguka chini kifudifudi chini. Jamani, wanakubeba kupeleka kule. Hivi mimi nimepataje mapepo? Mbona nilipokuwa nikitembea sikuwa na mapepo? Mbona nilikuwa nakula chakula sikuwa, nilikwenda hotelini, nimepanda mabasi sikuwa na mapepo? Mapepo yamekuja hapa kwenye mkutano. Wapendwa, nataka niwaambie shetani ni mlogaji. Mlogaji. Hiyo ndio mfahamu. Sasa manabii wa uongo wametumia nafasi hiyo, wanafanya ishara na maajabu ili kuwadanganya wanadamu. Lakini Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu. Sikilizeni wapendwa watazamaji wangu, kwa uelevu, watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Njia ya kweli itatukanwa. Manabii wa uongo wanaichukia sana Sabato, wakati ni amri ya Mungu. Sasa unashangaa, huyu ni Mkristo, anaichukiaje Sabato ya Mungu iliyoandikwa kwa chanda chake? Mungu ameandika kwa mkono wake, kwa nini unaichukia? Hiyo ndio tabia ya nabii wa uongo, anaitukana kweli, anaitukana neno la Mungu, anaitukana neno la Mungu. Na anasema, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Wanapata faida kwa sababu miradi yao hiyo, kudanganya watu wapate pesa, kudanganya watu wapate mali. Wapendwa watazamaji, manabii wa uongo wapo na wanadanganya wengi sana, na wanachukia ukweli. Wanauchukia ukweli. Neno la Mungu wanachukua sehemu, 90% wanaichukua, 10% wanaikataa. Wanaikataa. Moja wapo ndio hiyo kama mnavyoiona, wanakataa Sabato ya Mungu, wanakataa. Wanakataa neno la Mungu. Hao ni manabii wa uongo. Usiangalie sura zao, usiangalie umbo lao, wala usiangalie mali walizonazo. Angalia neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Manabii wa uongo. Na pia Ufunuo 2 mstari wa 20 anasema hivi, Ufunuo 2 mstari wa 20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotoa sadaka na sanamu. Huyu mwanamke Yezebeli, mwanamke Yezebeli ni mwanamke mbaya sana katika Biblia. Katika historia ya Biblia, mwanamke mbaya sana. Sasa mwanamke huyu ni kanisa ambalo linawapotosha wanadamu ili wavunje maagizo ya Mungu, wavunje neno la Mungu, wavunje amri za Mungu, waondoe baadhi ya maneno ambayo Mungu ameyavuvia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa Yezebeli, nabii wa uongo, anawapoteza watu, anawapoteza watu. Alafu pia unakuta katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20 anasema hivi, yule mnyama akakamatwa. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Pendwa mtazamaji wangu, kumbe hata huyu nabii wa uongo amekamatwa, ambaye alikuwa akitoa ishara ili kuwapoteza wanadamu, kuwapoteza wanadamu. Anatoa ishara ili kuwapoteza wanadamu. Mnyama, yani ufalme ule, Konstantino yule aliyeanzisha Jumapili, akasababisha sabato ya Mungu iondolewe. Huyu yeye nabii wa uongo anapiga debe kwamba Jumapili ni siku sahihi, badala ya sabato imepitwa na wakati. Pendwa mtazamaji wangu, nabii wa uongo, nabii wa uongo anazungumzwa hapa. Anasema amewapoteza watu hata wamsujudie mnyama na sanamu yake, wamsujudie mnyama na sanamu yake. Lakini pia kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 11 hadi 18 anasema, maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, naam katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mshale pakuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Pia mstari wa 13, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Hawa manabii wa uongo wanawakosesha wanadamu, wanawakosesha watu wa Mungu. Masikini watu wa Mungu wanampenda Yesu, lakini kwa sababu hawajui, hawa ni wajanja, wamesoma, wanafikiri kwamba kwa kusoma kwao watawapotesha, na kweli wamefaulu, kwa sababu neno la Mungu linasema wamewakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Israeli nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, maneno ya uongo. Hawa manabii wa uongo huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii hao, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa nabii hao Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Kukufuru kumeingia katika nchi yote, katika dunia yote. Mtu mmoja amesababisha watu kumwacha Mungu, kuasi sheria zake. Kwa mfano, aliyeanzisha kuvunja sabato ya Mungu ni mtu mmoja, lakini dunia nzima imeingia katika hatia. Lakini Bwana asifiwe sana, kwa sababu injili ya milele inawaandaa watu na kuwatayarisha na kuwaonyesha ukweli ili watu wapate kuokolewa. Na kwa sababu kusudi la Mungu hataki mwanadamu apotee, ndiyo maana neno lake litahubiriwa kwa gharama ya aina yoyote ile. Mstari wa 16, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize manabii wakiwatabiria kuwafundisha ubatili. Hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Mfano, nabii wa uongo, Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Lakini nabii wa uongo ametafuta neno linalotoka katika kinywa chake yeye mwenyewe, ambako hakijaandikwa katika neno la Mungu, haijaandikwa katika Biblia. Yeye katika maoni yake anasema sasa tutaacha Sabato ya Mungu, tutafata siku ya Dominika au Jumapili. Pendwa mtazamaji, lakini Bwana asifiwe. Injili hii iko kwa ajili yako kuona ukweli, kuona ukweli alafu na kuufuata, kwa sababu Mungu anakupenda. Ndio maana injili imekuja kwa wakati wake ili kufunua ukweli huu na hatimaye watu waweze kufuata wapate kuokolewa. Haleluya. Daima anasema mstari wa 17, daima huambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Ukivunja sheria ya Mungu, Biblia inasema kwamba ukivunja sheria ya Mungu ni hatari. Ni hatari kabisa, hatari. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Nimesikia walioyasema manabii hawa wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaozimwadisia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya bahari. Mstari wa 28, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Asema Bwana. Neno la Mungu ni moto, ni nyundo. Neno la Mungu ni ngano. Neno la Mungu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nabii wa uongo anawasaulisha watu, anawasaulisha watu kwa miujiza, kwa ishara, kwa ndoto. Badala ya kufuata neno, wanafuata mapokeo, wanafuata maagizo ya wanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunapoliangalia neno hili, tunaomba Mungu atusaidie sana tunapoishi katika kipindi hiki cha hatari. Tutatambuaje manabii wa uongo? Tutawatambuaje? Biblia imekuwa wazi. Katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, kuwatambua manabii wa uongo basi fuata neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kumbe katika giza, pendwa mtazamaji, katika giza nene, ukitaka kupita salama, basi tembea na neno la Mungu. Neno la Mungu. Nina kielelezo hapa. Hii ni tochi. Pakiwa na giza kabisa, watu wengi wanachukua tochi. Akimulika namna hii, kwa mfano nikimulika namna hii, tayari napata mwanga. Napata mwanga. Kwa sababu hii tochi inaniongoza. Dunia imejaa giza, wapendwa watazamaji wangu. Dunia imejaa giza. Hatuwezi kupita katika dunia hii yenye giza pasipo tochi. Na tochi ni neno la Mungu. Tochi ni neno la Mungu. Na tunaposema neno la Mungu, Biblia imeweza kuweka bayana katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 23 na 24, anasema hivi: maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema hivi, kumbe ukiwa na neno la Mungu Na neno la Mungu linalozungumzwa hapa na huyu Suleiman, Mithali 6 mstari 25-28, anasema ni sheria, maagizo, amri. Zile ukiwa nazo zitakulinda na mwanamke kahaba, litakulinda na kanisa lililoasi sheria za Mungu, litakulinda na manabii wa uongo. Manabii wa uongo, manabii wa uongo watakapokuja, unasema mbona neno la Mungu linasema hivi, mbona sheria ya Mungu inasema hivi, basi utakuwa salama. Unafikiri mpendwa mtazamaji, unafikiri shetani atapitia mahali gani? Atapitia pale ambapo anajua kuna mwanya, kuna mwanya ambao atakudanganya. Kwa mfano, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Katika kitabu kile cha Yohana, katika kitabu katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni, usivisujudie wala kuvitumikia. Unajua hilo neno liko straight, liko limenyoka. Sasa shetani anachotafuta ni kujaribu kupindisha. Neno la Mungu liko wazi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu liko wazi. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, pia kuwatambua manabii wa uongo, angalia katika kitabu cha Ezekieli 22 pale mstari wa 25 hadi 28. Anasema hivi, fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akilalua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake, yaani wachungaji wake, wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Mungu anasema nimetiwa unajisi, nimechafuliwa, nimechafuliwa mimi Mungu kwa sababu ya makuhani hao, kwa sababu ya manabii hao wa uongo. Wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Hawajawafundisha watu kwamba hiki kitu safi na hiki kitu kibaya, hiki kitu cha kuliwa, hiki sio cha kuliwa. Wamewaambia watu kuleni vitu vyote. Matokeo yake, ndugu zangu wapendwa, watu wamekula vinyonga wamekufa. Watu wamekula mijusi imewadhuru. Watu wamekula mende imewaletea madhara katika miili yao, kwa sababu Mungu anajua mwili wetu ulivyo. Mungu anajua mwili wetu ulivyo, kwamba chakula hiki ukila utakuwa na afya nzuri, hutapata magonjwa, utakuwa na mwili mzuri, na akili yako timamu. Pendwa mtazamaji, inasikitisha manabii wa uongo hawa. Manabii wa uongo utawatambua, wanawaambia watu kula vitu vyote, wanawaambia watu kula vitu vyote, kunywa vitu vyote. Watu wamefika mahala wanamjua Yesu, lakini wanasema mbona mchungaji wangu aliniambia tunywe pombe tusilewe, tusinywe sana, tunywe kidogo, tunywe kidogo. Lakini hawajui tabia ya mtu inajengwa kwa vitu vidogo vidogo. Ukizoea kidogo kidogo, mwisho utakuwa wewe umekubuu kwa unywaji, kwa unywaji. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nabii wa uongo anawaambia watu kunywa vitu vyote, kunywa pombe, kunywa gongo, kunywa maziwa sawa, lakini mpendwa mtazamaji, Biblia inasema lazima kuwe na vitu vya kuliwa na vitu visivyoliwa, vitu vya kunywa na vitu visivyonywewa. Huo ndio utaratibu wa Biblia. Tunakwenda kwa utaratibu wa Biblia. Sasa mpendwa mtazamaji, manabii wa uongo wamewaambia watu, wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Angalia sabato ya Mungu, amri ya Mungu iliyoandikwa kwa chanda chake, leo hii tunaitekeleza? Hatuifuati. Wakati Mungu ameiweka moja ya amri 10, lakini manabii wa uongo wamefumba macho yao, wamefumba macho yao. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza mahali ulipo, tutaendelea na somo hili kwa sababu ni nyeti, kuwatambua manabii wa uongo walivyo na jinsi gani tutaweza kuwakwepa, jinsi gani tutaweza kuwakwepa. Lakini mpendwa mtazamaji, neno la Mungu pekee ndio Usalama wetu. Haleluya. Neno la Mungu pekee ndiyo usalama wetu. Hata katika Isaya 8 mstari wa 20, ukitaka kumtambua nabii wa uongo anasema na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Ukiona mtu anakuhubiria anakataa sheria ya Mungu, na mahali pa kuwabana sana manabii wa uongo, waambie juu ya Sabato. Utaona anavyotoka macho pima, utaona anavyobadilika rangi, kwa sababu umegusa mboni ya shetani mwenyewe. Kwa sababu Sabato ni amri ya Mungu, ni agizo la Mungu ambalo Mungu ameandika kama amri yake. Sasa ukiona mtu yeyote anakuhubiria neno, umwambie, je, unatunza Sabato kama Mungu alivyosema siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi? Ataanza maneno mengi na kulaani na kuchukia na hasira na kukimbia, kwa sababu mambo kama hayo kwake haijaingia moyoni. Haijaingia moyoni. Kumbe mpendwa mtazamaji, ndio maana Biblia Isaya anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kuepukana na manabii wa uongo ambao wamelihalifu neno lako na sheria zako? Wangapi wanasema hivi? Mbarikiwe sana, mbarikiwe. Naomba tusimame, naomba tusimame. Sasa natoa wito maalum. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kuyatunza maagizo yako? Yesu nisaidie kuyatunza maagizo yako na neno lako na sheria zako na amri zako na sabato yako. Wangapi wanasema hivi? Nyosha mkono. Mungu awabariki sana. Sasa onyesha nia yako. Njoo, sogea mbele, sogea mbele mpendwa mtazamaji, hata katika vituo sogea mbele kuonyesha nia ya dhati ndani ya moyo wako kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu na kuepukana na manabii hawa wa uongo, matapeli wa kiroho. Naomba Mungu atusaidie. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Sasa tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru Baba kwa sababu unatupenda sisi wanadamu, na ndio maana Baba kwa makusudi umeleta neno hili ili kwa njia ya pekee tupate kuokolewa. Asante Yesu, asante Mwokozi wetu. Na hao waliojitoa Baba wabariki, na katika walioko katika vituo Baba wabariki, na kila mmoja mwenye nia njema ndani ya moyo wake mvute kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Baba, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, jina lipitao majina yote. Wote tuseme amina. Haleluya. Barikiwe sana.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Tunakaribia kufikia mwisho wa matangazo, ikiwa ni siku nyingine tena leo tumefanikiwa kukutana kwa pamoja katika usiku wa leo. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetoa muda wako na nafasi yako pia kushirikiana na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati. Mimi naitwa Dickson.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Huyu aliyotoka anaitwa Mwinjilisti Andrew Chikwanda, amekuja na somo linalosema manabii wa uongo. Kwa hiyo unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maswali kupitia namba 0628555097.
Nambari ya simu hiyo unaweza ukaichukua pia chini ya runinga yako hapo na ukapata kushirikiana na sisi. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo na nafasi pia kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini pia kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaichukua huko matangazo haya na ukaendelea kuyafuatilia kwa umakini kabisa. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda, bila kusahau kualika marafiki, ndugu, kaa tayari kumsikiza Mwinjilisti Andrew Chikwanda huku akitupa masomo ya uzima.
mwenzangu Anze Chikwanda huyo. Mimi ni Dickson na kwenye lugha ya alama tulikuwa naye Tresifora Ngandi. Shukrani sana kwa wewe ambaye tumekuwa sote mpaka kufikia hapo sisi tunafikia tamati. Anze.
Naam.
Selfie ruksa. Pata selfie kidogo. Naam, bye bye mtazamaji, tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Dickson. Bye bye.